Ni Biblia kwamba haiwezi kurekebishwa neno, sentensi au maana? Inawezekana. Kama kuna mtu ana mstari ambao ukiwekwa tofauti na ulivyo utaleta maana nzuri zaidi, shida yetu nini? Sialete, utumbukizwe, tutoke na kitu bora ambacho kikienda kutekelezwa kitatuongezea tija kubwa, maslahi ya nchi yatakuwa yamelindwa zaidi, na ndani yake tutapata tafsiri na matokeo ya kutekeleza ilani kwa kasi zaidi. CCM oye! Sasa hofu yetu ni kwa nini watu hawataki tuje tukae, tupitie, tujadiliane, tupate maeneo ambayo tunafikiri yana tija zaidi tuyarekebishe. Wanaoangalia angalia kwa jicho moja wafungue yote mawili, wasiwe na wasiwasi, wajue kwamba tuliokalia kiti tunajua wajibu wetu, tunajua dhamana zetu na tunajua namna ya kuzitafsiri zitendewe haki. CCM oye! CCM oye! Sasa hivi ndugu zetu wamebeba ajenda ya ubaguzi, wameanza kutubagua kwa maeneo. Wanasema unajua, huyu amefanya kwa sababu ni wa huku na huyu amefanya kwa sababu ya huku. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema dhambi ya ubaguzi ni sawa na dhambi ya kula nyama ya mtu. Huwezi acha. Hii nchi inaitwa Tanzania na wananchi wake wanaitwa Watanzania na sio vinginevyo. Ukimwona mtu anafika mahali anaanza kuita huyu ni wa Morogoro na huyu ni wa Pwani, alafu anaenda mbali anasema huyu ni Mzaramo na huyu ni Mluguru. Angalia sana dhamira yake, iangalie sana. Anatamani kutuona tukimwaga damu kwenye ardhi na nchi yetu iliyojengwa na kuasisiwa na waasisi na kuijengea umoja mkubwa. Ndugu zangu, hao watu sio wa kuwashabikia, kwa sababu dhamira yao sio njema kwa nchi yetu, dhamira yao sio njema kwa umoja wetu, dhamira yao sio njema kwa amani yetu. Amani hii ina historia, ina mizizi iliyojikita, na walioiasisi leo hawapo, wameturithisha. Tusiwarithishe watoto wetu damu, tusiwarithishe watoto wetu chuki, tusiwarithishe watoto wetu uadui, kwa sababu tutakuwa hatujatimiza wajibu wetu na tutakuwa tumeondoka kwenye mstari ulioasisiwa na waasisi wetu, na laana hiyo hatutaikwepa na hukumu hiyo hatutaikwepa. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niwaambie, na hili litakuwa la mwisho. Ukiona adui yako anakushangilia unapofanya jambo, achana nalo, jambo hilo halina nia njema. Lakini ukimwona adui yako anapiga kelele unapofanya jambo, songa mbele, ongeza mwendo, jambo hilo lina tija.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.